Hali kama mbili hivi za utofauti, hali tofauti ambazo kwamba zinajitokeza wakati wa kufungisha ndoa. Anakuta kwamba kuna baadhi ya watu anawakuta kwamba wale mashehe baada ya kufika anataka kuozesha, kwanza anakwenda kwa muolewaji. Akifika anamuulizia kwamba je, yuko tayari kuolewa kwa mahari waliokubaliana, vitu vya namna kama hivyo, kama vile ambavyo kwamba imekuwa ikitokezea kwa wanaume wanavyoulizwa wakati wa kuozesha. Sasa anaulizia, kuna wengine kwamba hawafanyi hivyo. Je, lililo sahihi ni lipi? Tunajibu kwa kusema kwamba hakuna ulazima kwamba shekhe atoke aende akamuulize, isipokuwa kwamba ikiwa kuna sababu maalum, ikiwa kuna sababu maalum. Naam, mwanamke anayeozeshwa inapaswa kwamba awe ameridhia. Sasa iwapo kwamba atakuja kutuambia walii wake kwamba ameridhia na ni mtu ambaye kwamba tunajua kwamba ni mwadilifu, sisi tunatosheka na wala hatulazimishi kwamba lazima, fikhi hailazimishi kwamba lazima awe na mwenzake au na vipi, la, hapana, hapana. Iwapo kwamba amekuja ametuambia kwamba vipi ameridhia kuolewa, kisha kwamba ameridhia kuolewa, basi sisi tunaamini kwamba maadamu huyu walii tunamjua kwamba ni mwadilifu, basi tunajua kwamba maadamu ameridhia tayari amesharidhia, na hakuna haja ya kwamba kuondoka kufunga safari sasa kwenda tena kumuulizia huyo muolewa. Hakuna ulazima wa kufanya hivyo. Hilo ndilo ambalo tunaweza kulisema katika swala hili la kwanza ambalo kwamba analoliulizia.